Chukua Biblia yako, nenda kitabu cha Zaburi, Zaburi ya 90. Nataka tuisome wote mpaka itakapoishia yote. 1 2 3. Wewe Bwana. Aha, na inayofuata? Alafu na ujumbe ulioko hapo, niambie umeona nini?
Apostle, katika Zaburi hii nilichojifunza, mwimba Zaburi anamkompea Mungu, yaani anamlinganisha Mungu maisha yake na maisha ya wanadamu. Anapokuwa anamtaja Mungu anasema kwake yeye siku moja ni kama miaka 1000. Manake Mungu wetu hana mwanzo wala mwisho, yeye ni timeless God. Lakini anapoanza kuzungumza maisha ya wanadamu anazungumza kwamba ni mafupi. Kwa hiyo hapa nimejifunza kwamba maisha ya wanadamu ni mafupi, anakuja na anaenda, lakini Mungu yeye yupo, atakuwepo na atazidi kuwepo.
Ataendelea kuwepo.
Amen.
Makofi kwa Yesu. Now, ila hii Zaburi inahusu hicho kitu, maisha mafupi ya mwanadamu. Andika, maisha mafupi ya mwanadamu. Unapojua maisha ni mafupi unaishi duniani, haina lengo la kukuogopesha, ina lengo uishi kwa tahadhari, namba moja. Namba mbili, inakusaidia kuishi kwa malengo na mikakati. Malengo yanakuguide kwa sababu ya time frame. Sema, muda wangu ni mfupi, so I must do this, I must do this. Kwa hiyo sijakuletea hili somo kama kukuambia you are dying. Don't worry. Nimekuletea hili somo fupi kukumbusha tu kwamba maisha tulionayo, ukiwa na nguvu sana mwisho ni miaka 80. Japo it's not easy. Life expectancy ya mwanadamu sasa hivi imekuwa mbaya zaidi. Imeshuka sasa hivi imekuja kwenye 40. Zamani ambapo anazungumza mwimbaji wa Zaburi hapa, alikuwa anazungumza kipindi kile unaweza kuwa powerful miaka 70 na ukizidisha nguvu 80. Imagine hawa watu walikuwa wanaweza kuwa na nguvu mpaka miaka 80. I don't think ipo mpaka leo. So all in all, nataka nikufundishe kwamba maisha ni mafupi. Kwa sababu hiyo, namba moja, ishi kwa tahadhari. Ishi kwa tahadhari. Tahadhari itakusaidia kutoyafupisha zaidi. Maisha yenyewe ni mafupi, kwa hiyo be careful unakula nini, be careful unavyoishi, kwa sababu tayari ni mafupi. Kwa hiyo usipokuwa makini utayafupisha zaidi. I don't know kama unanisikia. Huwa mimi napita barabarani naona baadhi ya vijana wa bodaboda. Mtu akishakuwa na bodaboda akili inabadilika. Huwa napita barabarani naona vijana wa bodaboda, najiuliza hawa wamekubaliana na Mungu? The way anavyoendesha, anavyopita, unaona huyu ana tahadhari na maisha yake. So nataka nikwambie kwa pointi mbili tu hizi, nikukumbushe. Maisha yenyewe tayari ni mafupi, tayari. Sasa usipokuwa na tahadhari utafanya mafupi zaidi. Tuanzie pointi ya kwanza hiyo. I'm not coming here to tell you you are going to die. No. What I'm saying, tayari maisha yenyewe ni shortened. Maisha yenyewe ni mafupi. Tahadhari. Baadhi ya watu hapa bado mmo ndani na mnakunywa mapombe. Huko duniani, dunia iliyojaa maradhi, unaruka na kila mtu. Yaani inaonyesha jinsi gani usipojijua. Hapa nawaambia ukweli, hapa naongea. Unajua mimi sijui nimeanza kuzeeka, naongea fact. Sijui uzee umeingia. Unajua mtu mzee akizeeka anaongea vitu kwa sababu yani ni kama vile kwenye ujana alisahau vitu vingi, kwa hiyo inabidi aviongee. Na waambieni siwafichi ninyi Wanatanzania wenzangu, Wakristo wenzangu, siwafichi.
Asilimia kubwa ya mlioko hapa hamna hakika na afya zenu. Afya simaanishi magonjwa unayojua wewe, afya kwa ujumla hamna hakika. Na hii ni kwa nini? Kwa sababu maisha tunayoishi tunapata vitu vingi hatarishi, alafu hatujali. Ni mara ngapi tunaonywa, ni mara ngapi tunasoma maelekezo usitumie vitu vya aina fulani na unatumia. Imagine umri ulionao wewe unakuwa na BP. Yaani hapa kikitokea kitu kikapasuka usikie umenishtua. Miaka mingapi? 24. Maisha ni mafupi, unaongeza vitu vingine. Kama una mpenzi na anakupa stress, achana naye, utakufa mapema. Nawaambia maisha yenyewe tayari ni mafupi, unajiongezea vingine vya nini? Tayari Zaburi inasema maisha ya mwanadamu ni mafupi, vingine vya nini? Mwache baada ya ibada, mwache. Be safe, jilinde, linda moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndani ya moyo ndiko zitokako chemichemi za uzima. Maisha yenyewe tayari ni mafupi. Mtu anakupa stresi, mtu anakuambia ulali, achana naye. Mimi naambia usijiongezee shida. Mahusiano yenyewe boyfriend na girlfriend, hakuna hata ndoa. Kana konda, kana konda, kana konda, kana konda, kanita, kana konda. Mapenzi ya ajabu ajabu, hamna hata ndoa. Huna hata baraka za wazazi, huna hata baraka za kanisa, huna baraka za unakonda, unakonda, unakonda. Maisha yenyewe tayari ni mafupi. So Zaburi mwandishi anatuambia hivi, jamani, maisha mlionao ni mafupi, hilo mjue. Sikuja hapa kumlaani mtu kwamba you are dying tomorrow. No, no, no. Nimekuja kukumbusha kwamba tayari maisha yenyewe ni mafupi. Kwa nini unajiwekea vitu vya kuyaharibu zaidi? Chukua simu, block. Kama picha zinakukumbusha, chana. Nenda kwenye gallery, futa. Tatizo na wewe unashindwa kufanya hivyo kwa sababu unafikiri kule ndo kuna faraja yako. Hakuna faraja ya miaka 5, hali haibadiliki. Faraja gani? So, kwa nini nakukumbusha maisha ni mafupi? Namba moja, ili uishi kwa tahadhari, usijiongeze kwanza. Tayari kwanza mambo yameshaharibika. Kashatutandika na miaka michache. Wewe juzi hapa, wewe kumbuka juzi ulivyokuwa. Juzi hapo ulikuwa chuo. Angalia sasa hivi majukumu ulionayo. Angalia maisha ya gandi. Dada wewe sio yule wa miaka 6 iliyopita. Makunyanzi anakuja, hata ungepakaje makeup, umri unaenda. Dada, umri unaenda dada. Umri haugandi. Nimekuja kukukumbusha umri unasogea. Umri unasogea. Jikwangue, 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 lakini umri haukuanguliwi. Umri unaenda. Juzi juzi tulikuona hivyo unasema mimi sitaki kuolewa. Sasa hivi unasema hajai yeyote baba. Umri unaenda. Nakwambia. So nimekuja kukukumbusha leo kabla ya mambo mengine. Umri ni mfupi, usijiongezee vingine. Na kama ulikuwa unadhani umri hauendi, umri unaenda, unaisogelea ile miaka ile. Biblia inasema. Na Biblia inasema hata yani maana yake Biblia inasema hata uendeje gym, huwezi kuzidisha miaka 70 ukiwa na nguvu. You will be weak. Sasa tayari miaka yenyewe hairuhusu. Miaka yenyewe nini? Unaongeza na pombe kali. Ona maini yako yanavyodai. Hivi tuongee ukweli, serious kabisa. Serious kabisa, niangalie mimi na wewe. Hivi sisi kwa umri unakula chocolate? Let's be serious, eh? Mama si mama. Yaani mama nikukute chocolate. Really? Na sikiliza, mimi sio daktari keti. Lakini ni hivi. Sumu inaweza isimuaffect sana mtu ambaye ni teenager. Kwa sababu bones, damu iko fresh, bones ziko strong bado. Lakini sumu zingine zitakuaffect kwa sababu ya age. Sometimes, not sometimes, kwa wakati tulionao nao wengine wengi hapa, Vitu vingine epuka. Wewe unakunywa koka, unataka kutufia na kuuliza, unataka kutufia na mapresha hapa, unataka kutupasukia hapa, wewe unakunywa koka. Umri, mwambie mwenzako, mwambie hivi, ndugu yangu, hata kujifariji, umri umeenda. Mwambie, mwambie zamani ungekunywa vitu kama hivyo, mwambie mwili ulikuwa bado ni fresh, mwili uko energetic, mwili bado una nguvu. Sasa hivi mwili wako ni kama chuma kilichoanza kupata kutu. Sasa mwili wako, listen, the more mtu anavyo grow old ndivyo anavyohitaji nutrients ili kukeep mwili wake. Wewe unavyokuwa mtu mzima ndio unaondoa nutrients, unaanza kula sembe. Yaani mwili wako wewe, nikwambia mama, acha kujifariji. Vingine sio magonjwa. Mwili wako unavyozidi kwenda juu unahitaji virutubisho sana, vitamini sana. Wewe unakula chips. Kwa mwili sasa umeishiwa, umezidiwa, unaanza kuwa mchovu mchovu, unaanza kuwa mtu ajabu ajabu, ngozi yako inabadilika, mara kama leo ya kenge, hatukuelewi asubuhi, jioni mwingine. Mwili hauna virutubisho vinavyofaa. Unaanza kukosa kosa furaha, hata hujui furaha inatoka wapi. Yaani wewe furaha ikija unaidaka kwa nguvu zote, maana hujui itapotelea wapi. Yaani hujui. Maisha haya ulionayo na umri wako. Mimi nataka ucheki umri wako. Wewe sio kama zamani, hata kujidanganya. Tusijidanganye hapa. Umeenda, umeenda. Umeenda. Yaani kama bado unatembea unafikiri unalinga. Listen, ukitaka ujue kwa mfano kama ni mwanamke kwamba umri umeenda, angalia hata watu wanaokuita wamepungua, wamepungua. Umeenda. Umeenda. Wapo, najua wapo ambao wale ambao hawajali, hawajui kati ya jalala na dustbin. Ninachosema hivi, umri wako umeenda. Wapo ambao watajali watakutafuta tu, lakini angalia idadi imepungua. Umeenda, acha kujidanganya, umeenda, acha kiburi, umeenda. Sasa tafuta vitu vya kula, angalau jikipukipu, ndio unajaribu zaidi. Hivi wanawake, kwa umri wako huo, sawa, wewe ni ukaa kwenye dryer, unakaa mle masaa mangapi? Kitu cha moto, unajua kinachofanyika? Mishipa haina nguvu tena. Zamani ulifanya ndio, not now. Mishipa haina nguvu, ndio maana una kumbukumbu. Ndio maana ukumbuke, you don't live any reason well. Wewe na kukaa mle uchomwe. Wewe ni mahindi, wewe ni mshikaki, unakaa huku, mtu amekaa kitu kinawaka. Women, they are so dangerous. Na wanajiriski, kitu kinawaka. Ngrrr. Kwa umri huu unatoka, mishipa yako kwanza imechoka, vein zako zimechoka, kila kitu, mishipa, misuli imechoka, still unaenda kuchoma moto na muda ni mfupi. You are not serious. So au mlitaka mahubiri gani? Nachosema ni hivi, hakikisha kadri mwili unavyosogelea ile namba ya mwisho. Biblia inasema ukiwa powerful, maana yake mwili wako ukiwa bado una nguvu, una nguvu maana yake bado damu yako iko fresh, bado mifupa yako ina nguvu, bado una uwezo. Biblia inasema haizidi 70, na hapo kufika, na ile ni zamani, ila siku hizi ni not Biblia, wanasayansi wanasema ni 40. Siku hizi ime drop, not 70 anymore. Kuna kitu wanaita life expectancy ambacho for now, especially in Africa, inazidi kudrop. I don't know kama bado wanakumbuka kipindi chetu tunasoma walikuwa wanasema 40. I don't know now. Kipindi cha David ilikuwa ni 70. Inazidi kudrop. Alafu ule mwili sasa mwili ulishajichokea, unauchosha zaidi. Nyanyua mkono sema, Mungu, umeshanipa kujua siku zangu. Siku zangu za nguvu duniani. Naomba unisaidie nisijihatarishe zaidi. Roho Mtakatifu nipe hekima. Jambo ambalo linahatarisha afya yangu lisiguse mwili wangu, wala nisilitende, kwa sababu linanipeleka katika uharibifu zaidi. Miaka hiyo mifupi inanitosha, nisifupishe zaidi, nisaidie kuepuka kila hatari katika jina la Yesu, amen. So namba moja, unatakiwa ujue umri ni mfupi ili ukaishi kwa tahadhari. Namba mbili nikasemaje? Ili uishi kwa malengo. Now twende hii ya malengo. This is very very important. Kwamba nimeshajua umri wangu ni mdogo, kwa hiyo malengo yaendane na muda nilionao duniani. Imagine now unafikiri umri wako umeganda. Kitu nitataka nikukumbushe jioni ya leo, umri wako haujaganda. Ni mawazo yako ndio yameganda, ila umri unaenda. Imagine uko hapa, you have no any plan ya nyumba na umri unaenda. Imagine umri unaenda, no plan ya family na umri unaenda.
Unapofikiria kwamba maisha yetu ni mafupi, inakusaidia plani zako sasa kuharakisha. I don't know if I'm upande huu. Ikusaidie sasa kwamba no, I'm approaching 70, I'm approaching 40, I'm approaching 50. By now I must have this. So umri unaenda and you are still the same. Umri unaenda huko vile vile. Plan has changed, bado ni mtu wa mizaha, bado ni mtu yule yule, bado sio mtafutaji. What's wrong with your head? Lazima ujue umri unaenda. Huu ndio muda. I'm reminding you. Huu ndio muda. Check your bank balance now, linganisha na umri wako. Shtuka. Shtuka. Listen, acha kujifariji. Watu watakufariji. Mimi niko hapa kukuambia ukweli. Shtuka. Shtuka. Wewe sio kwa umri wako huo kuwa hivyo. Shtuka, mambo yameharibika. Nakwambia. Shtuka. No. Hujakaa sawa papa mtoto wa sita. Shtuka. Do you know, wakati watu tunaingia kwenye ndoa, wote hapa tulikuwa huenda tuna akili moja. Unahisi maisha bado yapo. Maisha bado yapo. Shangaa mtoto wakati unamhitaji mtu na anahitajika na mtoto. Ta ta ta. Mambo yanaenda. Ushanisikia? Plani zako, hebu andike sentence. Plani zangu zinaendana na umri wangu. Matokeo ya mikakati yako yanaendana na umri. Really? The way even you behave inaendana na umri. So it will help you to plan very well. Kwamba no, by this age itakiwa nimepata kile. Lakini unaishi kama vile kuna miaka mingine 100, 500, haipo. Nina habari mbaya, haipo. Ndio inaisha hii, unamalizia. Yaani kuna mtu anaishi very carelessly. Yaani it's like kama kuna miaka mingine 400. Nothing is doing nothing, there's nothing, and there's nothing on the ground. Yaani kama kuna miaka mingine 100, haipo. Ngoja nikukumbushe, watu wanakudanganya. Haipo. Jishughulishe nao. Haipo. Mwandishi wa Zaburi anasema, Mungu, nipe kuzihesabu siku zangu. Why? Nijue jinsi naishije. Namba moja, niishi kwa tahadhari. Namba mbili, niishi kwa plan kwamba by this age I'm supposed to have this. By this age I'm supposed to do this. And by this age I'm not supposed to do this. Na ndio maana I don't trust any aged person mwenye rafiki watoto. Mimi simwamini. Nini kinafanya muwe pamoja hapa? You are 50, una visichana vya 21. What are you doing? Maana huyu inakupa akili yake kwamba anaona bado mdogo. Na ukimfuatilia mtu wa namna hivi, sio kiroho, kisaikolojia, hana plan. Kwa sababu bado anajiona ni 21, why is 45? I'm not saying usiongee na watu wa age hiyo, but not to be your closest friends. No. For what? Miaka 45, rafiki wa miaka 17, wa nini? Maana yake unajishusha kwenye age yake. Hii inaonyesha kwamba you think like 17 years old. Au fikiri kama mtu wa miaka 60. Na ukidhani miaka biko mingi mingi. No, inaisha, ndio inaisha. Rudisha Zaburi hiyo. Wewe Bwana umekuwa makao yetu kizazi baada ya kizazi. Kabla haijazaliwa milima wala haijaumbwa dunia, na tangu milele hata milele ndiwe Mungu. Wamrudisha mtu mavumbini, usemapo rudi enyi wanadamu. Maana yake Mungu ameweka mpaka na uvuki wa mpaka. Maana miaka elfu machoni pako ni kama siku ya jana ikiisha kupita, na kama kesha la usiku. Wawafutilia wanadamu mbali kama ndoto, just like a dream. Wao ni kama majani yameayo asubuhi, asubuhi yachipuka na kumea, jioni yakatika na kukauka. Maana yake maisha ya mwanadamu yanafananishwa na mimea inayochipua hivi, alafu jioni ikanyauka. Asubuhi inachipua, jioni kwa sababu ya jua inanyauka. So period yako ya kuishi inafananishwa na asubuhi mpaka jioni. Imagine. Alafu umepewa period ya asubuhi mpaka jioni and you are doing nothing. Maana tumeangamia kwa hasira yako na kwa ghadhabu yako tumezidiwa. Umeyaweka maovu yetu mbele zako, dhambi zetu za siri katika mwanga wa uso wako. Maana kwa hasira yako maisha yetu yapita punde, maisha yetu yanaisha kama kite. Miaka ya maisha yetu ni 70, na ikiwa tuna nguvu miaka 80. Anachotaka kuzungumza ni between 80, 70 mpaka 80 ndo walikuwa wanakuwa na nguvu by that time, not now. Sasa hivi ni chini hapo. Tena kiburi chake ni taabu na ubatili. Ubatili, taabu ndo una mifupa iendi, huwezi kunyanyuka mpaka unyanyuliwe. Maana wakati unapita upesi, nasi kutokomea punde. Ishie tu hapo. Hata unachokiona ukienda kwenye Yakobo anasema maisha ni kama mvuke. Ukienda kwenye Yakobo ni kama mvuke au moshi. Yakobo anafananisha maisha ya mtu Ni kama mvuke na moshi unaoonekana kwa kitambo kisha kutoka. Alafu maisha yako ambayo ni kama mvuke, you are doing nothing. And then pa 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 uko mikononi mwa Mungu. Mungu anakuuliza, what did you do? Hata kutoa hesabu kwa Mungu hutatoa, kwa sababu unacheza na wakati wako. Spiritually doing nothing, academically nothing, financially nothing. Nothing you are doing. Biblia inasema hamjui atakayokuwako kesho. Uzima wenu ni nini? Maana ninyi ni mvuke uonekanao kwa muda mfupi tu kisha kutoweka. Hayo ndio maisha ya mtu. Mvuke unaonekana kwa muda mfupi kisha kutoweka. Mungu anajaribu kutuambia hivi, wake up. Unavyoangalia mvuke kwenye chungu unatoka na kupotea, ndivyo maisha ya mtu. Afu huyo mtu sasa alivyo. Njoo kanisani hataki. Mwabudu Mungu hapana. Tubu dhambi zako hataki. Anafikiri maisha yapo. Hayapo. Ni mvuke. Na hilo ndilo neno la Mungu. Amenituma niwakumbushe. Mwenye sikio na amesikia.